Msanii Chipkizi ambaye anafanya mdundo wa hip hop, lakini hip hop laini wanaita commercial, si ndio hivyo commercial eh?
Yes, ni commercial, ni commercial.
Mambo vipi?
Kama kawaida brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Willy Breeze.
Willy Breeze.
Yes, Willy Breeze.
Nisikiliza mdundo wako, ngoma kali kiufupi. Kwa upande wako wewe, ndo mziki unauanza au ni hustling? Wengine wanasema bana, mimi nimeanza mziki na miaka 6 nyuma, way back, lakini bado sijapata tobo.
Ah, hizi ni hustle yes, nimeanza muda.
Muda.
Yes.
Una muda gani mpaka sasa?
Ah, nimeanza mziki 2019 kwa mpaka saizi maximum ni kama miaka 6 hivi naweza nikasema actually. Ndo nimeanza kufanya mziki wa rap. Nilipomaliza form 4 pale ndo nikasema kwamba nianze kupambania ndoto yangu ile ambayo nilikuwa nikiiota kwa muda mrefu. Ila sasa unajua changamoto za hapa na pale, kudhulumiwa pesa studio nini, kondo nakuta vinachelewesha sana sana sana, ndo mpaka leo hii nimepambana mpaka na uwezo wa kurekodi ngoma na kuimba pia na wasanii ambao wenye majina tayari. Kwa hiyo nashukuru Mungu hata nilipofika hapa pia ni big step, kwa sababu kuna watu wanatamani kufika hapa ila pia wengine hawajafika mpaka leo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo it's a big step, na ndio maana watu wanasema kwamba hutakiwi kudharau hata kidogo Mungu anachokubariki, kwa sababu ukidharau kile kidogo hata kile kikubwa Mungu hawezi akakupa. Kwa hiyo mimi naweza kusema it's a blessing mpaka leo ise nilipofika, sio mbaya.
Congratulations. Na umezungumzia masuala ya kudhulumiwa pesa studio. Inatokeaje hii? Maana hii inasikiaga sana kwa wasanii.
Yeah, of course huo mchezo upo. Unajua unapokwenda studio, si ndio? Most of the time baadhi ya maproducers ambao si waaminifu wanakuwa wenyewe wanataka kutake advantage yako wewe. Kwamba labda mfano producer anaweza kukwambia labda okay, kurekodi labda ni 100,000. Mtu unaenda kupambana, mfano kama mimi bro, mimi nilienda kupambana, nilishai kuuza mchanga mimi, nilishai kuuza mayai brother, kutembeza mtaani vile mayai yale. Nilishai kufanya kazi ya saidia fundi brother, nishafanya kazi kila aina. Nikapata pesa brother, nikapeleka studio, unampa producer, bwana naomba unirekodie. Haina noma, njoo leo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho. Kila siku mnakuwa mnazungushana zungushana, na muda mwingine ukuta mtu anakuletea ubabe kabisa bwana. Muda bwana umeisha bwana, wewe ondoka. Au mtu anakuambia ah, wewe kipaji bado sana yani. Yani anakuwa anakuzungusha zungusha, unaona zile kona ambazo yes, kona ambazo hazina msingi. Kwa mwisho wa siku unaona ah, hapa tayari nishapigwa bwana, ngoja mimi nikae zangu tu pembeni, maana sina choice mpaka sasa ise, kwa sababu hata ukisema uende polisi utaulizwa una mkataba naye? Hapana. Ukisema ndugu yangu hata uende sijui ukamsemeseme kwa watu, hamwezi mkamkaba, hamwezi mkamfanya chochote. Kwa hiyo mtu inabidi tu u give up, umwachie hiyo hela, uende tena kuangalia studio nyingine ipi. Ndo nimepambana pambana pambana hadi nikakutana na my friend Mega Touch. Na shukrani sana kwake brother ise.
Na ulilipa shilingi ngapi kufanya ngoma?
Kwa Mega. Kwa Mega almost namlipa like naomba nisiseme, lakini namlipa hela fulani ambayo nzuri tu. Naomba nisiseme malipo kwa sababu tunajua bwana malipo ni baina ya mtu na mtu, ila namlipa pesa fulani ambayo ni nzuri, ni nzuri, hata yeye mwenyewe waga na appreciate sana ise. Na kwa Mega nime pia weza kupata uwezo wa kufanya kazi na wasanii ambao tayari wana majina kama Lodi, Galaton, 16 pale kwa Mega, kwa sababu na Mega pia yeye mwenyewe pia anatamani kufika sehemu. Kwa waga yeye mwenyewe pia waga ananipambania na ananipush, na yeye pia akiangalia mimi mwenyewe kwamba najipush, najipambania, kwa waga yeye mwenyewe pia ananipa blessings zake, connection alizonazo mshikaji, kwa tunasogea mbele kwa taratibu, kwa staili hiyo tu brother I say.
Na nyuma yako ipo nani kwenye kupushi career yako?
Bro, nipo mwenyewe tu I say. Ninafanyaga kazi zangu, biashara tu ndogo ndogo hizi, nikijikusanya, nikipata chochote kitu ndo hivyo unajichanga changa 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 mpaka mwisho wa siku ndo hivyo unapata ngoma, unapata kolabo, mambo mengine yanaenda tu brother, hivyo hivyo kwa staili hiyo.
Biashara ndogo ndogo kama ipi?
Mimi waga na tunauza viatu mimi na dada yangu Mama Chesi, Makumbusho pale Chesi Shoes, ndo biashara yetu ambayo tunaofanyaga.
Okay. Safi sana.
Ndio.
Na sister vipi, anakupusha na kusaidia naye kwa namna moja nyingine, si pesa tu, hata mawazo?
Kwenye familia brother, nisidanganye se, mimi kwenye familia haijai kutokea mtu eti ni support mimi kwenye mziki. Unajua kwenye mziki yani ni mimi ndo kitu ambacho ninachokiamini peke yangu kwenye familia nzima, si baba, si marehemu mama, yani wote kwamba sikia bwana, wewe kama umechagua mziki, shauri lako.
Kwa hiyo sister waga anani encourage kwenye mambo mengine kama biashara. Nashukuru Mungu upande huo waga ananichonga, ananionyesha namna ya kufanya biashara na vitu vingine. Pia waga ananisaidia pia pesa baadhi, lakini sio za mziki. Kwa kwenye mziki actually niseme ni mimi mwenyewe tu na nguvu zangu mwenyewe ndo nafika hadi hivi kama hapa Bongo 24, nafika na kwingine kwingine kufanya collab na wasanii wengine wengine. Kwa hiyo ni nguvu zangu tu mimi mwenyewe brother, nisidanganye sasa.
Na mwanga unauona upi wa mafanikio ulipoanza na ulipofika mpaka sasa?
Actually mwanga nauona, kwa sababu mwanga wa kitu kufanikiwa kinaanza na mindset yako wewe mwenyewe. Wewe ukiona giza mbele, hata kama umeona, hata kama umepiga step bado utaona hujafanikiwa. Lakini kama mtu unaona mafanikio, hata kama umepiga step wewe mwenyewe utaona like ah, hapa kweli nimefika sehemu. Kwa sababu brother, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeimba na, tuseme mfano labda nimeimba na Lord Music, si ndio? Na ngoma nyingine nimeplay hapa ya nimefanya na Bright. Brother, unavyodhani wa underground wangapi wanatamani hiyo collab? Ni wengi, sawa. Wa hawajaipata, ila mimi nimeipata. Bro, leo hii nipo kwenye media kubwa, kubwa kama Bongo 24. Unadhani underground wangapi wanatamani kufika hapa? Hawajafika.
Na hata mimi unajua jinsi ambavyo tunawasiliana.
Naelewa brother, mimi sasa hivi nimeenda pia kwenye interview ya SNS kule. Kuna watu wanatamani kufika, nisha kufanya interview Times, kuna watu wanatamani kufika ila hawajafika, na still mpaka leo wapo chini. Kwa mimi kufika hapa brother, naweza kusema kwamba mwanga nauona, japokuwa ndio kweli sijafanikiwa, sijakataa, sijatoboa, sina hit, sijakataa, lakini brother, mimi na imani, yani imani ninayo kwamba ipo siku, ipo siku, ipo siku na mimi nitakuja kupata wimbo, na imani ipo siku nitakuja kupata hit, I believe so, kwa sababu hichi ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya toka kipindi nipo mdogo, nimekuwa nikijiandaa, nikijifunza mambo mengi kuhusu mziki, biashara ya mziki, wasanii wanakuaje, namna ya kufanya vitu tofauti tofauti kwenye mziki. Kwa mimi na imani Mungu pia ananiweka hivi chini kwa sababu ili niendelee kujifunza, ili hata siku nikija kuinuka mambo yasiweze kunishinda. Ndio hivyo tu bwana brother.
Na kitu gani ambacho wewe kwa upande wako ungependa kwa mtu ambaye anakutazama, mtu ambaye ataguswa na mziki wako afanye kwa upande wako?
Kwanza kwa mashabiki napenda waweze kustream, kudownload, kusikiliza wimbo wangu, kufanya challenge, kwa sababu wao ndo wanaweza kufanya wimbo ukawa hit. Nikija kwenye masuala ya medias au niseme wadau wa kwenye medias na sehemu zingine, nilikuwa naomba kama wimbo wangu wanaweza wakaucheza kwa nafasi yoyote ile ambayo wanayo. Ila pia kwa wadau ambao wanawekeza katika mziki, nilikuwa naomba kama yoyote atavutiwa na mziki wangu au aina ya mziki ambao naifanya, kama anataka tuje kufanya kazi aje. Ni hayo tu ambao naweza nikayaomba kwa sasa hivi kwa mtu yote ambaye atakayevutiwa na mziki wangu.
Mambo ya management.
Yes, management ndio kwamba hivyo. Ujue kuna kitu kimoja ambacho inabidi tuelewe watu. Kuna manager, kuna mwekezaji. Sawa, hivi ni vitu vile ambavyo tofauti ambavyo watu wengi tuwaga tunachanganya sana. Manager ni kama ambaye ni manager ni kama mfanyakazi wangu mimi msanii ambaye namtuma bwana kasaini mikataba, bwana kahakikishe ngoma inalia redioni, bwana hakikisha challenges zinafanyika kipindi mimi nipo studio. Ila mwekezaji ni yule ambaye anaweka fedha kwako. Umeona? Kwa sasa siwezi nikasema eti saizi nianze kutafuta manager. Sawa? Wakati kipato changu tu mimi mwenyewe hakiniruhusu kuwa na manager kwa sasa. Kwa sababu manager labda atasema labda TikTok challenge zile zifanyike bwana, inahitajika kiasi fulani cha fedha ambacho kuta pengine ni kikubwa ambacho mimi sina. Si ndio? Lakini ukiwa na mwekezaji, kwamba mwekezaji manager anaweza akaleta bwana TikTok kiasi chake ni hichi, redioni bajeti yake ni hii na hii na hii, na kweli tukaangalia, je, ni sahihi? Okay, ni sahihi. Mwekezaji akaweka mpunga, kama Mungu akabariki, ngoma ikawa hit. Kwa ndivyo jinsi vitu vinavyokwenda, mimi naona.
Na kwenye social media unatumia jina gani?
Naitwa Willy Breezy, Willy underscore Breezy. Ndo yes, kila sehemu kwenye social media natumia hilo jina.
Umeachia ngoma ngapi mpaka sasa?
Actually hii ni nyimbo yangu ya pili, nyimbo mbili. Wimbo wangu wa kwanza nilifanya na Bright, ambao kuna mshikaji mmoja alinizunguka, siseme kama ameuiba niseme actually. Yeye ndo anayemiliki copyright ya ule wimbo.
Wimbo wangu wa sasa hivi latest unaitwa Pale Pale, nilikuwa naomba watu wakausikilize. Sasa upo kwenye digital platform zote duniani.
Ikiwa kama mdau na msikilizaji wa pia naipenda music, sikio langu nimesikia Pale Pale kama ni ngoma ambayo pia inaweza kapewa masikio mengi kwa Watanzania. Labda kwa upande wako, kwa tunaweza tukaiplay ngoma alafu mtu ambaye hajaisikia yeah.
Let me sing for you. Okay. Sula Breezy, hiyo ndo nyimbo inaitwa Pale Pale. Yeah, unaweza ukaisikia. Achana nao wanafiki, wacheza chuki kama ligi, wanasema semeniki, eti penzi letu ni Arab kama pigi. Rodi yako ni ya kwangu, piga picha mbea hawajui kiatu changu. Ndio msili wangu, chote ulicho nacho wewe bwage kwangu. Eu ni bebe,
Nibebe, mi mtoto kwako nideke, ni chuki zao sigere, wanasema natumia ndele, mimi ni umeme, weni washe washe tudeile, kwenye joto joto tupepe, kabaridi ridi ni wewe na mimi.
ndele mimi ni umeme, weni washe washe tu daily, kwenye joto joto tu pepe, kabaridi ridi ni wewe tupo pale pale, sisi ni wale wale, tupo pale pale, sisi ni wale wale. Hey. Sijui wivu ni wa nini kwenye macho hadi maini, sijui tumekosa nini, mnaulizana hivi tutachuja lini? Mnafurahi sana, mnapenda sana tukigombana, kwani vipi bwana? Mambo yenu yamewashindwa ama vikao vyenu karahia na chama, mnakaa mkitu discuss kwa sana, ila sisi ni sky kwa sky, tuna hit we high, tuna fix our love, tuna g e d pow. You're the one for me, thamani yako ni ya wedding ring. Ni bebe, mi mtoto kwako ni deke, ni chuki zao sigere, wanasema natumia ndele, mimi ni umeme, weni washe washe tu daily, kwenye joto joto tu pepe, kabaridi ridi ni wewe na mimi, pale pale, sisi ni wale wale, tupo pale pale, sisi ni wale wale.
Okay. Na ndugu mtazamaji wa Bongo 24, so nadhani mmesikiliza ngoma ambayo Willy Breezy amekuja kuintroduce akihitaji support kutoka kwa mashabiki na wadau wa music, pia media kusupport kila anachokifanya. So tunaenda kufunga, labda kuna kitu ambacho wewe umekisahau ukizungumza kwa wadau wa music.
Mimi ni kuomba tu support kwa mashabiki na imani wimbo wangu ni mzuri kwa kusikilizika. Ni mzuri pia katika kuchezwa na ma DJs, ma presenter kuongelea. Ila kitu ambacho nakiomba zaidi ese, kama kuna mtu anawekeza kwenye mziki na yupo tayari kuwekeza katika mziki, please nakuomba tafadhali, nakuomba unicheki please. Mimi nipo kila sehemu ese, namba zangu 07 85 63 75 17, WhatsApp au nipigie tu. Mimi nipo tayari kufanya kazi na mwekezaji yoyote, as long tu aje na mipango mizuri na thabiti, mimi nipo tayari.
Shukran sana.
Yeah, thank you.